Je, unakubali usiangalie kwa huruma? Wa mimma yusafu lahu anna ba'dha sufaha at-shabab, katika miongoni mwa mambo yenye kusikitisha zaidi, baadhi ya vijana kanu idha ra'au man alayhi thawbun, yule ambaye pindi utamuona mtu ana nguo au izaru ila ansafi saqai, amevaa mpaka kwenye nusu saki, sakhiru min, wanamdhihaki. Hii ni onyo. Jamaa ndio sunna kweli. Unampachika majina tu, unamdhihaki. Hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Wewe sifa hizi, hii sifa hii, usimwambie hivyo. Sakhiru minhu, wanamzodoa. Thumma lamma ra'au algharbiyin, unapoona wale Waingereza, watu wa magharibi wale, baada fatratin, muda fulani, yalbasuna albantalan, wanavaa ile suruali ila rukba, mpaka kwenye magoti hapa. Sanau mithla sun'ihim, na wao wanaiga kama walivyo wale Waingereza. Sasa hivi ndio wanasema ni katalogi ya sasa. Utavaa kibukta kinaishi hapa kwa sababu fulani alifanya hivi, na wala sio aibu. Lakini mtu akivaa nusu saki, kijana wale Waislamu vijana wenzie wale wanamzodoa. Ndio nini sasa hivi? Wewe umezidi bwana wewe. Fakharaju fi shawari bilbanatil ila rukba, wanatoka vijana leo wanatoka barabarani wakivaa vibukta, mapaja wazi. Subhanallah, tena baadhi yao mapaja wazi kabisa, sio hiyo wanasema rukba, mapaja wazi. Thumma innal gharbiyin ittajahu ila taqti' hadhi bantan taqti'an ashwiya au ashwaiyan faqalladuhum aidan fi dhalik. Hao Waingereza wakatolea katalogi sasa, ile jinzi wanaichanachana, na huku pia Waafrika nao wakaingia, wanavaa jinzi ile kwenye mapaja yao kumechana chana, yaani kwa maana kama hajavaa bukta ndani, rangi ya paja yote nje, mwanaume wanaiga tu. Haya ndio maisha ambayo sio sawa. Mambo haya afanye sokwe hivi. Kama wao Waingereza kuitoe sokwe utakataa? Kwa sababu mpigilie akili. Amechukua nguo mpya amechana chanwa, wewe unachukua leo unavaa ile ile, mapaja wazi. Faqalladu, wanaiga aidha vile vile fi dhalik, katika hilo. Falabisu, wanavaa banatila dhayika. Leo fikia vijana wanavaa nguo zimewabana, musharsharatan min al-asfal bishaklin ashwa'i, inawabana mpaka chini kabisa kwa shakli ambayo sio sawa sawa. Unajiuliza, huyu alivaa au alimvesha? Wakati anavaa alivaa, alipaka mafuta miguuni ndo akaingiza hiyo nguo, au ilikuwaje? Je, akivua shughuli yake ipoje? Lakini ndo kavaa hivi. Leo wanaiga. Fahadha yadullu ala maradhin fi qulubi ulaika shabab, inafahamisha haya ni maradhi vijana, maradhi yamewakumba, maradhi ya kupenda dunia. Haithu a'radu bal sakharu min hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, inaonekana wazi watu wanazodoa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi huwa khairu alhadi, ambaye Mtume sallallahu ni mbora kuiga, ani mbora kuiga ni kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aqbalu ala albatil alladhi jaa min indi a'daihi, wakaacha kumwiga Mtume sallallahu mbora kuigwa na mbora mwenendo uliokuwa bora, wakafuata watu ambao ni maadui wa dini ya Uislamu, wakawafuata magharibi makafiri ambao ni maadui wa dini ya Uislamu. Subhanallah. Kwa hiyo watu turudi katika usawa, tuache mambo hayo, tuyaache kwa ajili ya Allah. Hata kama unapenda penda kwa ajili ya Allah, nachukia kwa ajili ya Allah. Alkamalu lillah, tafi bihadha wa la'alla fi hadha kifaya wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika. Bismillahir Rahmanir Rahim.